Ilikuwa ni siku yenye joto katika savana. Kaka Kifaru hakupenda kuwa na joto. Akamwambia rafiki yake Baba Alia, "Twende kwenye dimbwi la maji tukajipoze." Walipofika, Kaka Kifaru na Baba Alia waliona takribani madimbwi yote yalikuwa yamekauka na kuacha tope. Hata hivyo, tope lilikuwa la baridi na Kaka Kifaru hakutaka kuwa na joto. Akaelekea kwenye sehemu yenye tope na kulalia tope na kisha kujizungusha na akasema kwa kuwema, "Maridadi." Baba Alia akaketi karibu na sikio la Kaka Kifaru akiokoteza kupe wanene. Akawameza na kisha wote wakajilaza chini kupumzika. Walipofika, Kaka Kifaru akapiga miayo na kunyoosha shingo yake. Alikuwa na njaa na ulikuwa ni muda wa kula majani matamu. Alijaribu kusimama, akijinyoosha na kujiinua, lakini hakuweza. Alikuwa amekwama kabisa kwenye tope. "Usijali Kaka Kifaru," Baba Alia alisema. "Nitakwenda kutafuta kukusaidia utoke kwenye hilo tope zito." Alipaa na kuahidi kurudi mapema. Baada ya dakika chache, Baba Alia alirudi na dada Tumbili. "Labda nitaweza kukusaidia," alisema, "kwa kuwa ninaweza kutumia vidole vyangu kufunga vitu." Alikimbia kuzunguka dimbwi la tope akitafuta kitu cha kufunga kwa pamoja ambacho kingeweza kumsaidia Kaka Kifaru, lakini hakukuwa na kitu. Baba Alia alipaa tena kutafuta mwingine. Alirudi akiwa amepanda mgongoni mwa Babu Twiga. Babu Twiga alimwambia Kaka Kifaru, "Labda nitaweza kuwa na msaada. Zaidi ya yote, mimi ni mnyama mrefu zaidi duniani." Twiga akaangalia kwenye tope, lakini hakukuwa na namna yoyote ya kumsaidia licha ya urefu wake. Baba Alia akaruka tena kwenda kutafuta mwingine. Alirudi akiwa amembeba Bibi Buibui mgongoni mwake. Bibi Buibui akasema, "Labda nitaweza kuwasaidia. Ninaweza kusuka utando." Na akatoa utando mmoja mzuri kutoka kwenye mbavu zake. Alizungusha tando lakini hazikumsaidia Kaka Kifaru. Kwa mara nyingine Baba Alia aliruka na kwenda kwenye savana kutafuta msaada. Ardhi maeneo ya dimbwi la tope ikatikisika na kutetemeka kwa vishindo vya miguu. Mama Tembo alionekana akitokeza kutoka kwenye vichaka akiwa na Baba Alia akimwongoza akiwa amepanda kichwani mwake kama nahodha katika ukingo wa meli. "Labda nitaweza kumsaidia," alisema Mama Tembo. "Kwa kweli mimi ni mnyama mkubwa na mwenye nguvu zaidi duniani." Lakini yeye pia hakuweza kuingia kwenye tope kumsaidia Kaka Kifaru kwa kuwa na yeye angekwama. Nguvu zake hazikumsaidia pia. Baba Alia akaondoka tena kwenda kutafuta msaada mwingine. Alirudi akiwa na ndege Mzingi wakipaa kwa pamoja. Kaka Mzingi akasema, "Labda nitaweza kusaidia kwa kuwa ninaweza kushona kila kitu. Naweza kusuka, kutengeneza vifundo na kufanya nyavu." Aliruka kwa furaha kutoka tawi hadi tawi, lakini hakuweza kufikiri ni jinsi gani angeweza kumsaidia Kaka Kifaru. Kila mmoja alizunguka eneo lile la tope, wakiangaliana na wakiwaza kitu gani watafanya. Wote walijionea fahari kwa uwezo ambao kila mmoja alikuwa nao, lakini hakuna ambaye aliweza kumsaidia Kaka Kifaru atoke kwenye tope. Bibi Buibui alikuwa wa kwanza kuongea katika sauti yake ya upole. "Haya, kila mmoja, njooni tufikiri kuhusu hili. Mimi ninaweza kusuka tando. Kaka Mzingi anaweza kushona. Babu Twiga ni mrefu sana. Dada Tumbili anaweza kufunga vitu kwa vidole vyake. Na Mama Tembo ana nguvu nyingi. Labda tunaweza kujumuisha mbinu zetu na kushirikiana kwa pamoja." Bibi Buibui alianza kuzungusha utando mrefu. "Kaka Mzingi, unaweza kushona huu utando?" "Ndiyo, ndiyo naweza," Kaka Mzingi alisema kwa furaha, na akatumia mdomo wake kusuka utando ukawa kamba ngumu na ndefu. Kaka Mzingi akamuuliza dada Tumbili, "Je, unaweza kumfunga kamba hii kaka Kifaru?" "Kwa nini nisiweze?" Akajibu dada Tumbili. "Hilo wazo ni zuri sana." Akakamata kamba na kumkimbilia Babu Twiga na kumwambia, "Tafadhali, unaweza kunisaidia kumfikia kaka Kifaru?" Babu Twiga alitikisa kichwa chake wakati dada Tumbili akihangaika kumpanda miguuni, kisha mgongoni, shingoni na mwisho kichwani. Dada Tumbili alishikilia pembe zake ili asianguke wakati Babu Twiga alipoinamisha kichwa chake kumfikia kaka Kifaru. Tumbili alirukia mgongoni mwa kaka Kifaru na kufunga kamba kuzunguka mwili wake na kurudi kichwani mwa Babu Twiga kutumia daraja la kamba aliloliunda. Dada Tumbili akarukia mgongoni mwa Mama Tembo. Akamwambia, "Je, utamalizia?" Mama Tembo alitabasamu. Alishikilia ncha moja ya kamba mdomoni mwake. Na wengine wakahesabu. 1, 2, 3, vuta! Mama Tembo alivuta pumzi na kuanza kuvuta na kuvuta na kuvuta. Wengine walisema kwa sauti, 1, 2, 3, sukuma! Kaka Kifaru alisukuma na kusukuma miguu yake. Kamba ikavutika, ikakaza na kunesanesa. Hatimaye kaka Kifaru akaweza kunyanyua mwili wake kutoka kwenye tope kwa kishindo kikubwa. Alikanyaga hatua zake kwa umakini na kutoka katika dimbwi la tope. Wanyama wengine wakamzunguka na kumfurahia. Oye! Kaka Kifaru alimshukuru kila mmoja wao. Asante sana Baba Alia. Asante Bibi Buibui. Asante Kaka Mzingi. Asante Babu Twiga. Asante Mama Tembo. Wengine kati yenu ni wadogo na wengine ni wakubwa, lakini wote mna uwezo tofauti na wa kipekee. Mmoja mmoja msingefanikiwa, ila kwa pamoja mmechangia utaalamu wenu na mkaweza kuniokoa. Pamoja mmeweza. Kwa hakika walitengeneza timu nzuri yenye ushirikiano mzuri na kundi la marafiki wazuri ambalo Kifaru alibahatika kuwa nalo.